Ndani ambazo pindo lake la juu linakuwa na lebo inayotangaza kampuni. Kwa hiyo wale wasanii wameingia mkataba na hizo kampuni ili ziweze kuwatangazia biashara. Sasa nguo ya ndani inatangazwaje? Inabidi sasa ile suruali yake ya juu ashushe chini ili ionekane ile nguo ya ndani kwa maana ya kutangaza biashara. Vijana wetu wakasema ule ndio uvaaji. Tunashuhudia sasa, yani mtu kushusha suruali akaivalia kwa chini hivi, inaonekana ndo fashion. Lakini tujiulize, msingi wake ulikuwa ni nini? Haukuwa fashion ya uvaaji. Msingi ulikuwa ni kutangaza biashara. Vijana wetu wanaiga vitu ambavyo si tamaduni zetu. Tukija katika jamii yetu ya Mafia, mimi nimefika Mafia miaka kama 22 23 iliyopita. Yaani na umri mkubwa sana nikiwa ndani ya kisiwa cha Mafia na miaka mingi. Mafia hii ambayo tunaishuhudia hii leo ni tofauti kubwa sana na ile ya miaka 22 23 iliyopita. Wakati ule mimi ninafika hapa, Mafia haikuwa na saluni, iwe ya kike au ya kiume, haipo. Hakukuwa na saluni hata moja. Mama Zainabu atakuwa shahidi, atafahamu. Baa nilizozikuta nazo zikumbuka, kulikuwa na Project pale airport, kulikuwa na Millennium, kulikuwa na Kosovo ilikuja kujengwa baadaye. Yaani ile imejengwa mimi nikiwepo. Millennium, kulikuwa na pale nani kwenye maduka, duka la dunia pale kulikuwa na wakita sio WTC kitu gani mwanzoni, wakati huo ilikuwa jengo nani pale baa kwenye jengo la halmashauri. Lizu pia ilikuwa baa wakati huo. Kwa hiyo zilikuwa ni chache, na huko Kichangachui wapi huko ndio vilabu vya kienyeji. Tujiulize leo kuna baa ngapi? Lakini wakati huo kumkuta binti ana kichwa wazi, amevaa nguo fulani ya ajabu haikuwepo, kwa sababu haukuwa utamaduni wa watu wa Mafia, si ndio? Lakini baada ya kuja mwingiliano wa tamaduni, nilikuwa najaribu kujikita kwenye kipengele cha utamaduni Baada ya mwingiliano wa tamaduni ambazo zimetoka nje ya Mafia, tunaiona Mafia imebadilika sasa hivi. Kupishana na binti ambaye kavaa kinguo kifupi kabisa huku na huku kiko wazi, alafu anatembea hana wasiwasi, ni jambo la kawaida kwa sasa hivi. Wakati huo makamu mwenyekiti pale amezungumzia swala la kukithiri kwa biashara ya ngono, haikuwepo wakati huo, lakini kutokana na mwingiliano wa tamaduni tunashuhudia mabadiliko ambayo yanaashiria vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Lakini hii inakwenda mbali zaidi kwamba tukija kwenye jamii zetu zile ambazo tunazoishi nazo kule. Mheshimiwa makamu mwenyekiti amezungumza kwamba kuna matendo ambayo watu wanafanya si ya kibinadamu, labda tuite hivyo, lakini ni kwa sababu tu labda wameona mahala fulani kwenye mitandao, si kwenye nini vinafanyika, na wao wanajaribu kwa taratibu wanaanza kuiga. Baada ya muda fulani ikishazoeleka, inaonekana ni jambo kama la kawaida hivi, sawa. Lakini tukija kwenye kipengele cha mila, hapo nilikuwa najaribu kufafanua vipengele vya utamaduni. Tukija kwenye mila, mila tunasema ni mazoea, yaani yale ambayo sisi tumezoea, tuliorithi, ni mazoea tuliorithi kutoka kwa jamii zilizotangulia. Hii ndio maana ya mila, ambayo inaambatana na vijisheria fulani hivi. Zamani vilikuwepo, lakini sasa hivi taratibu vinaondoka kwa sababu wanasema hii imepitwa na wakati, hii ya zamani, hii haifai, tuende kisasa, hii karne mpya. Tunaacha yale, tunaiga mengine ambayo kwetu sisi hayana manufaa yoyote. Tumeacha mafundisho ya wazee, tunaiga mafundisho ambayo hayana tija kwetu. Na hili linachagizwa na makundi mawili katika jamii. Moja, sisi ambao tumepita shule, yaani tunaojiita wasomi.
Ndio kundi kubwa ambalo linaleta athari kwenye hiki kipengele cha mila. Lakini kundi la pili ni wenye pesa. Mwenyekiti anatolea mfano pale kwamba watu wako busy, hawana habari na familia. Baba mfanyakazi, mama mfanyakazi, au kama mama mfanyakazi, baba mfanyabiashara, muda na familia haupo, si ndio? Tuko busy. Lakini tunapopata muda wa kuwepo na familia zetu pia, kwa sababu sisi tuna elimu, sisi tuna pesa, tuna nakili maisha ambayo siyo yetu, tunayaleta kwenye jamii yetu. Sawa? Kwa mfano, baba kukaa na binti yake aliyepevuka, yaani wamekaa pamoja, wanakumbatiana, wanafanyaje? Kwa mila zetu sisi, sinaeleweka vizuri hapo eh? Ni jambo ambalo halikubaliki kabisa. Leo hii ni jambo la kawaida kwenye familia hizi ambazo nimezitaja za tuliona elimu na wenye pesa, ni jambo la kawaida. Lakini tunakoelekea ni wapi baada ya haya yote haya? Leo hii ndio tunasimama tunasema, unajua kuna mmomonyoko wa maadili. Neno mmomonyoko alilielezea vizuri sana Mheshimiwa mgeni rasmi aliondoka, kwamba haliji tu hivi hivi kwamba likaanza leo asubuhi jioni likawa limeisha. Ni taratibu taratibu, kama vile ambavyo mmomonyoko wa udongo unapotokea. Mvua inanyesha huko juu, maji yanatiririka kidogo kidogo, kunaanza kulika kulika, kunakuwa kamfereji, mara linakuwa korongo kubwa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Tulianza taratibu, leo hii tunaanza kuona athari zimekuwa. Tulianza kule mwanzoni, tumeyachekea chekea haya masuala ya mmomonyoko wa maadili, sasa hivi yamekuwa makubwa, yanatutafuna sisi wenyewe. Umagharibi umetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza hazikuwa tamaduni zetu, tumeiga. Leo hii mambo yamekuwa tafrani. Nilisema mjadala huu utakuwa shirikishi, hii ilikuwa kama ni utangulizi. Sasa nitoe fursa ya kipengele, hii ilikuwa ni utangulizi ya kuelezea maana, lakini nilisema tuone sasa viashiria. Hivi tunaposema maadili yamemomonyoka, nini kinachotusababisha tuseme sasa maadili yamemomonyoka? Maana kuna vile viashiria. Ni vipi hivi katika jamii yetu ya Mafia? Hii nirudishe sasa kwenu. Tunapozungumzia maadili Mafia yamemomonyoka,
Kuhusu habari niliyoisikia hapa kwamba kuna sehemu akina mama wanajiuza. Sasa hili mkuu, inabidi uliangalie faida inayopatikana na hasara. Faida ni ndogo kuliko hasara. Faida ni ndogo kuliko hasara, kwa sababu hawa wanajiuza kama wanakata leseni, basi faida ya leseni itakuwa ndogo. Kama baa, faida ya leseni itakuwa ndogo, lakini hasara itapatikana kubwa, kwa sababu hawa watakuwa wanazalisha ukimwi. Wakizalisha ukimwi, hasara ya matibabu itakuwa makubwa kwa taifa na kwa wilaya. Vile vile hasara ya nguvu kazi zitakuwa zinapungua, kwa sababu wengi watakuwa wataambukizwa. Lakini isitoshe, hawa ndio chanzo kikubwa cha wasichana wetu kwamba wanafanya kigezo, wanawaona mama zao, dada zao au ndugu zao au watu wengine wanafanya kazi hiyo. Sasa na sisi tuende tufanye tupate pesa za haraka. Ndio tunapata tabu sana kwa watoto wa shuleni, mashuleni, kwa sababu wao wanaona na wao kwa wanawake wanasikia wanawake zao na wanavyosikilizana, basi na wao wanaona kwamba watafute wenzao ili wapate hela za rahisi. Sasa niliona dola ifanye kazi yake kuweza kuzuia hilo, ili kuweza kutupunguzia kazi sisi mliotuchagua hapa katika kamati hii kugombana na Jamii, kwa sababu sisi imetupa kazi ya kuweza kusimamia ndugu zetu wanawake, lakini hawa wanawake wana sehemu mbili.
Sawa sawa, asante.
Kuna wanawake wengi wanajielewa, na hasa nikisema wanajielewa, wale akina mama waliosoma tayari wana kazi, mambo yao yao, lakini kuna wengine hawajielewi, wapo mitaani. Utamkuta mama ana watoto, mmoja amembeba, mwingine amemweka hapa, maanake hawezi kwenda hata kama anakwenda shamba na mimba, kwa sababu ya migogoro hii aliyotaja mchungaji.
Asante.
Mafahamu?
Naam, asante.
Sasa huyu kama kesha telekezwa watoto na hana mtaji wa kufanya, inabidi atumie njia rahisi.
Mwanamke mwanaume
Akitumia njia rahisi, nyuma kuna watoto wetu ambao tayari wameshakuwa wamebaliki,
mbeba mimba.